Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unaponitazama, taanza kujitambulisha kwa jina, naitwa Saidi Mwaipopo maarufu Mwaipopo, ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Na awali kabla sijakuwa Muislamu, mimi nilikuwa ni Mkristo na sio Mkristo wa kawaida. Mimi nilikuwa dhehebu langu ni Free Pentecostal Swedish Tanzania, na nimechukua taaluma ya masomo ya kidini, Wakristo wanasema ya kiroho. Nimesoma pale Bigabilo, chuo cha Biblia. Taaluma yangu kubwa niliyo specialize nayo ni theology, philosophy na psychology. Nikafanya research katika Imprimatur Bible, New Testament Bible, Jehovah Witness Bible na Quran. Nikagundua kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa Mungu. Na nikagundua Uislamu ndio dini peke yake waliokuja nayo mitume wote kuanzia Adam mpaka mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nikagundua hata Isa bin Mariam ambaye kwa lugha ya Kiswahili tunamwita Yesu Kristo, kwa Kiingereza anaitwa Jesus, na yeye vile vile alikuwa ni Muislamu. Na nitakomba lazi usiyekuwa Muislamu, yani Mkristo. Lengo la kusema haya sio kutengeneza bifu au chochezi au propaganda. Maneno ya Mungu hayahitaji propaganda wala hayahitaji bifu, yanahitaji umakini, yanahitaji busara, upole kabisa, na yanahitaji maamuzi magumu. Nitazungumzia kwa dakika chache hizi ukweli wa Uislamu, alafu nitagusa kidogo kwa nini Waislamu tumekuwa wanyonge duniani na hususan Tanzania. Nimejaribu kuzunguka duniani, ukifanya takwimu unakuta kila eneo unalokwenda Waislamu ndio businessman, Waislamu ndio wafanya biashara. Na tunaposema tajiri, tajiri si mwajiliwa, tajiri ni mfanya biashara anayeishi kwa faida ya biashara yake. Mfanyakazi anaishi kwa mshahara. Mshahara unapopata uwezo ukajiita we tajiri. Ukionekana mfanyakazi wewe tajiri, kwa lugha ya kisasa tunakuita fisadi au mwizi. Kwa hiyo duniani kote, Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Botswana, South Africa, mpaka Arab country, Ulaya, wafanyabiashara wakubwa duniani ni Waislamu. Kwa nitakwenda nimalizie na topic hiyo au mada hiyo kuonesha kwamba kwa nini Waislamu tumekuwa dhaifu, tumekuwa ni watu wanyonge. Lakini kwanza nitaanza kugusa, utajiuliza bwana, kwa nini aliacha uchungaji akawa Muislamu? Kwa nini amesema hivyo au ana propaganda? Hapana. Jambo kubwa la kwanza ambalo lilinigusa katika nafsi yangu nilipoisoma Qur'ani, nikakuta ndani ya Qur'an kuna surati Maryam. Jambo la kwanza, surati Maryam, Maryam ni mama yake Yesu ambaye mimi nilikuwa namuita Bikira Maria, mama wa Mungu. Ndani ya Qur'ani ameitwa Maryam, ni huyo huyo ambaye Waingereza wanamuita Mary. Kwa ni mtu mmoja. Jambo la kwanza tulijiuliza, itawezekana vipi mama wa mtu mwingine alafu yeye ndo aje atajwe kwenye kitabu cha mtu mwingine tena kwa utukufu mkubwa sana? Hivi kweli kwa akili ya kawaida darasa hata la saba, ingelikuwa Muhammad yeye kitabu hiki ni cha kwake, kwa nini akueleza utukufu wa mama yake ndani ya Qur'ani? Akaeleza utukufu wa mtume wa Nabii Isa bin Maryam na mama yake Isa bin Maryam. Hii ya kwanza ikaonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Bado nikafanya research kwa akili zangu, nilikuwa nikisema Yesu ni Mungu na nilihubiri duniani kote na nikapaza sauti nikasema Yesu ni Mungu. Kwa kweli kabisa ndugu zangu, tulikuwa na mzungu mmoja anaitwa Bwana Hula Jonathan, yeye alikuwa ni Msweden na ndio alikuwa sponsorship wa kanisa letu, analeta pesa Afrika, anatukuja kututangaza, kutuchapia Bible na kutujengea makanisa. Nakumbuka alitueleza, tulikuwa Malawi Blantyre, akatuambia tusome Biblia, tukasoma Biblia katika Luka 1 mstari wa 26, 2 mstari wa 26 Luka. Tukaisoma Biblia hii tukaikuta inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Kwa mujibu wa Biblia, sio Qur'an. Tukaikuta Qur'ani imethibitisha kwamba Yesu alitahiriwa. Kwa kweli kitendo hichi tulijiuliza, alituuliza Mswideni, hivi jamani, kwa imani yetu sisi tunasema Yesu Mungu, hivi kwa akili hata ya chini ya nursery school Mungu anaweza akatahiriwa na watu waliowaumba? Kwa kweli tulijikuta tumefanya dhambi kubwa sana na ni kosa kubwa, kwa sababu sifa ya Yesu alitahiriwa, sifa ya Mungu haonekani na hakuna mwanadamu aliyemwona Mungu ala kumfikia, ila hata Nabii Musa Mungu alijitokeza katika ishara, lakini huna uwezo wa kumzaa Mungu. Kwa dalili ya kwanza tukaona Yesu si Mungu. Tukaiuliza Qur'ani inakusema kweli Yesu si Mungu? Tulisoma Qur'ani sura ya 61 aya ya 6. Mungu anasema aya hii aliiteremsha Mungu kumshushia Nabii Muhammadi kama wahi kwake ili atueleze sisi maneno aliyosema Nabii Isa bin Maryam au Yesu Kristo. Mungu anasema, anamwambia Muhammad, na wakumbushe aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu, nimekuja kusadikisha aliyokuwepo kabla yangu ndani ya Torati, Na kutoa habari njema za mtume atakayekuja baada yangu, na jina la mtume huyo jina lake Muhammad au Ahmad. Kwa tukayakinisha kwamba kumbe jina la mtume huyo Ahmad, kumbe Yesu na yeye ni nabii wa Mungu, na yeye tayari alikwisha kumtabiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema lakini hii ni Qur'ani, inaweza kuwa inawapa support Waislamu. Tukaiangalia Biblia, tukaifungua Biblia katika Yohana 16 mstari wa 7. Tukaifungua tukaisoma, tukakuta Yesu ndiye aliwaambia wanafunzi wake, yawafaa ninyi mimi niondoke duniani kwa sababu mimi Yesu hamkuniamini, lakini tazameni nabii waja nyuma yangu, naye nabii huyo akishakuja kwenu atakuja kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya haki na dhambi na hukumu. Kwa hiyo kumbe baada ya Yesu kuna nabii anategemewa kuja nyuma yake. Acha hiyo, tukaisoma Kumbukumbu ya Torati 18:18, tukaikuta Mungu anamwambia Nabii Musa, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Maneno haya Mungu anamwambia Musa ataleta nabii miongoni mwa ndugu zao au Wayahudi. Jamani, hata kwa akili ya kawaida ndugu wa Wayahudi ni Waarabu. Kwa sababu gani? Waarabu wametoka kwa Ismail, Waisraeli wametoka kwa Isaka. Na Isaka na Ismail ni mtu na mdogo wake, wote baba yao mmoja ni Ibrahimu, ila mama tofauti. Ismaili ametoka kwa Hajira, Isaka ametoka kwa mama yetu Sara. Kwa hiyo hawa wote wanakutana kwa Nabii Ibrahimu. Sasa hapa Biblia inasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Hivi kwa akili ya kawaida ndugu wa Waarabu ni watu gani? Ni Mayahudi. Ndugu wa Wayahudi ni watu gani? Ni Waarabu. Kwa Mungu anasema katika Biblia nitamleta nabii miongoni mwa ndugu zao, naye nabii huyo atakuwa mfano wako wewe Musa. Kwa aya hii tulipokuwa kanisani tulikuwa tukisema mfano wa Musa ina maana ni Yesu, sio Paulo, sio mfano wa Musa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tulinganishe kidogo kwa haraka mfano wa Musa. Kwa sababu gani? Musa amepewa utume na miaka 40, Muhammad kapewa utume na miaka 40. Mfano huu umekubalika. Musa ameoa, Muhammad ameoa, mfano huu umekubalika. Musa alichunga wanyama, Muhammad alichunga wanyama, mfano huu umekubalika. Musa alifanya hijra kutoka Misri, aliua akakimbia kuuawa na Firaun au Farao, akaenda nchi moja inaitwa Madian kwa mzee Shuaibu. Madian ya zamani sasa hivi tunaita Lebanon. Alikimbia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alifanya hijra akatoka Maka akaenda Madina. Kwa hiyo tunaona namna gani mitume wao walivyofanana. Musa amepewa Torati ambayo ni sheria ina hukumu ndani yake. Muhammad kapewa Qur'an ambayo ni kipambanuzi cha haki na kina hukumu na sheria ndani yake. Kwa tunaona kumbe anayezungumzwa hapa nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, huyu si nabii mwingine, ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu kinachonisikitisha sana kwa Waislamu sana sana, kwanza ndugu zanguni, hatuna yakini. Hatuna yakini. Yakini na imani ni vitu viwili tofauti. Imani Waislamu tunazo, ndio maana tunasali, ni imani tu hiyo. Tunafunga ni imani hiyo. Tunakwenda hija ni imani. Lakini yakini ya kuthibitisha kwamba kweli aliyoyaahidi Mungu tutayapata, wallahi ni wachache katika Waislamu. Kwa sababu gani nasema? Mimi toka nimesilimu mpaka sasa nimesilimisha watu 8330. 8330 duniani. Na nimezunguka nchi nyingi, nimekuta kwamba Waislamu tumepoteza umoja wa Kiislamu, udugu wa Kiislamu, hatuna viongozi ambao ni final say, hatuandai viongozi, hatuna uwezo. Hivi tufanye mfano tu kidogo. Tanzania ndugu zangu ni Waislamu ni wengi. Lakini katika Waislamu wa Tanzania nimeangalia magharibi na mashariki, kaskazini na kusini, Waislamu nchi nzima hii, bara na visiwani, hawana hospitali hata moja ya Kiislamu. Waislamu nchi hii bara na visiwani hawana kituo cha televisheni cha pamoja ambacho ni big, kinaweza kuwa Afrika Mashariki kutoa habari za Kiislamu. Investigation media hawana wale waandishi wa uchunguzi. Waislamu mpaka leo hii miaka 53 ya uhuru tumeshindwa kuwa hata na dispensary, hata zahanati. Mke wangu, mke wako, mke wa shekhe akiugua, wallahi tunakwenda KCMC. KCMC sisemi ni haramu au ni vibaya, msinihukumu vibaya, lakini ni hospitali ya Lutheran. Unakwenda pale, unampeleka mkeo, unamkuta daktari ni mwanaume. Daktari yule anavaa gloves, labda mkeo ana matatizo ya ujauzito, anakuambia bwana Abdalla, kaa nje nimfanyie check up mkeo. Unakaa nje na tasbihi refu kama cheni la baskeli, umekaa unamsabihi Mungu, subhanallah subhanallah, lakini unasema subhanallah, mkeo anaingia ndani na John Anaambiwa lala kitandani, anavua baibui, anaanza kushikwa shikwa sehemu za faragha ambazo hakustahili kushika. Bwana John kavaa gloves, alafu anaandika na kung'ong'a, anamchezea mke wa shehe, alafu amekaa nje. Subhanallah, subhanallah, we duyuthi wewe, mkeo anachezewa ndani na mwanaume mwenzako, wewe unamsabihi Mungu. Huu ni unyonge ambao tuna Waislamu. Wakati population ya Waislamu Dar es Salaam peke yake, acha Zanzibar, wallahi wapatikane Waislamu milioni 2 tu, da tuna zaidi ya Waislamu milioni 3. Milioni 2 tu, tuchukua milioni 1 ni mnafikuna, mzambituna, washirikina wote tuachane, tupate pure wale milioni 2. Ijumaa moja kila Muislamu aseme atoe shilingi 2,000 ambayo hata msukuma mkokoteni wallahi billahi anaipata. Tukiitoa kwa Ijumaa moja watu milioni 2 Dar es Salaam peke yake tunakusanya bilioni 4. Tukifanya zoezi hilo Dar es Salaam nchi nzima, tukifanya zoezi hilo kwa mwaka tutakuwa na matrilioni ya shilingi. Leo imefikia Waislamu, wallahi billahi, mtu akitaka kuwa na maisha ya dhiki Tanzania, awe imamu wa msikiti, awe mwalimu wa madrasa. Unamkuta mwalimu wa madrasa kavaa yeboyebo moja nyekundu, moja ya kijani, chini na waya, alafu kanzu kavaa ina vilaka vinaulizana, umekuja lini, utaondoka lini? Alafu mwalimu wa madrasa ananuka bange si bange, ugolo si ugolo, perfume si perfume, anamsomesha mtoto Qurani alifu be. Alafu mtoto yule akimwambia baba, mwalimu kanituma shilingi 2,000 nilipe ada, mzazi anamwambia huyu mwalimu kaanza wizi sasa, huu umekuwa ni wizi sasa, hii imekuwa biashara gani sasa? Kila kikaa pesa. Lakini mtoto huyu anasema kila kikaa pesa, wallahi ukifuatilia anamsomesha academy, analipa milioni 2 milioni 3 kwa mwaka. Ndugu zangu Waislamu, tumwogope Mwenyezi Mungu. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama, baada ya kusimama Kiyama, tupite pale kwenye silata mustaqim, njia iliyonyoka, chini yake kutakuwa na jehanamu, pale kuvuka itakuwa ni shida sana. Mtume anasema siku ya Kiyama kuna watu watakuwa watukufu sana sana, na kueleza Muislamu ujipime na ujichuje, wewe utakuwa na nafasi gani siku ya Kiyama, siku ambayo Mungu amesema hapa atakuwa na mfalme, ufalme ni wake na atanadi. Siku ambayo Mungu anaweza ndani ya Qur'ani, ole wake atakayepewa daftari kwa mkono wake wa kushoto. Mtume anasema watu watakaokuwa watukufu sana siku ya Kiyama, mtu wa kwanza ni yule aliyemsomesha mtoto wake Qur'an, na huyu mtu aliyemsomesha mtoto wake Qur'ani siku ya Kiyama, Bwana Mtume anasema atafufuliwa na taji kichwani kwake. Lile taji litakuwa linang'aa sana, litakuwa linang'aa. Huyu ni mzazi tu aliyemsomesha mtoto Qur'ani, litakuwa linang'aa sana. Muda wetu unakwenda kwa haraka, lakini kwa kumalizia ni kwamba Waislamu bila umoja hatuendi kokote, na pesa yetu ndio tunaweza tukanunua pepo. Kama Waislamu ni mabahili, hata mfano huko hapa Zanzibar, nitakueleza kwa mada nyingine, kuwa makini. Kipindi hiki ni endelevu inshallah biidhnillah, utanipata kwa kipindi kingine, kuwa makini, kuwa careful, utanipata kwa kipindi kingine nitachokueleza. Hata hapa Zanzibar waliokuwa ni Wakristo wanaongoza kuwa na vyanzo vya elimu kubwa vya kujenga maelimu na mashule ya kisasa na mahospitali. Waislamu tumekaa katika mifarakano na kudanganyana na kutishana, kulaniana na kubaguana katika dini yetu, kitu ambacho Mungu amekiharamisha. Kwa hiyo mimi niishie hapo, ndugu yangu Muislamu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Nikushukuru mtazamaji uliyenitazama. Nachosema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.